Wema Sepetu amejikuta akijutia mwenyewe kutokana na kuponzwa na huruma yake ya kumruhusu kila mtu ambaye alikuwa na wasili pale nyumbani kwake kuweza kumuona mtoto wake. Sasa kumbe hakujua kwamba kuna watu ambao pia walikuwa wabaya ambao wangeweza kufanya kitu ambacho yeye hakuwa ametarajia kabisa mtoto wake aweze kufanyiwa, na mwisho wa siku akajikuta anajutia tu, asijue kwamba afanye nini, kwa sababu huruma yake ya kutaka kila mmoja aweze kumuona mtoto wake ndicho ambacho kimemponza zaidi. Sasa nitakuonyesha sura halisi ya mtoto wake na Wema Sepetu hapa na uone kile ambacho ameweza kukifanya, alafu utakuja kuniambia kwenye sehemu ya comment kwamba wewe unadhani kwamba huyu aliyefanya hiki kitendo amefanya vizuri au amezingua kwa namna fulani hivi. Tuanze tu moja kwa moja mwanzo mpaka mwisho ukapate kuona tukio zima na mtoto wa Wema pia ukapate kumuona, alafu utakuja kuniambia pia kwamba anafanana na nani. Mimi naitwa Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Naomba nikukumbushe kuna updates nyingi sana, story juu ya kile ambacho kitakuwa kinaendelea, nitakuwa nakusogezea hapa hapa wewe mdau wangu, ili usiweze kukosa chochote. Kwa hiyo cha kufanya, tazama chini ya hii video hapo kuna neno limeandikwa subscribe. Najua kuna wengine ambao mlikuwa bado hamja subscribe, basi kama ulikuwa bado hauja subscribe na ukicheki chini ya hii video hapo na uliona neno limeandikwa subscribe, fanya kulibonyeza. Baada ya hapo like video, kisha kwenye sehemu ya comment utakuja kuniachia maoni yako kuhusiana na hiki ambacho mimi naenda kushare nawe hapa. Sasa bila kuchelewesha muda, kwanza kabisa naomba uitazame kwa makini kabisa clip hii ya mtoto wa Wema Sepetu, alafu narejea hapa kwa ajili yako.
This is a long road we crave for a ray of sunshine. Now we are halfway there, we're keeping focus on that. Maybe together we're gonna scare the fear itself. Or maybe the thunder won't.
Huyo unayemwona hapo ni mtoto wa Wema Sepetu na Whozu, na bila shaka hata ukiangalia kwa mbali kabisa inaonekana huyu mtoto anafanana na Whozu kuanzia hilo komwe, ukimwangalia namna fulani hivi, hiyo forehead ukiangalia unaona kabisa yes, this is Whozu kabisa, yani ni original copy ya Whozu kabisa, so hakuna doubt kuhusiana na hilo. Sasa kitu ambacho kimemfanya Wema akajutia na kujikuta haamini hiki ambacho ameweza kufanya ni kwamba hii clip kwanza imesambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, alafu aliyesambaza clip hii ni moja ya watu ambao walienda kumuona mtoto wa Wema. Sasa kilichomfanya Wema akajutia ni kwamba alikuwa anataka, unajua mtoto bado ni mdogo sana by the way, kurekodiwa, kuchukuliwa video nini. Wema mwenyewe alikuwa anamficha kama ambavyo tulikuwa tunaona, lakini cha kushangaza kuna mmoja wa watu ambao wameenda pale wakarekodi, wakamrekodi mtoto wakati walikuwa wamepewa tu ruhusa ya kumuona mtoto, lakini wamemrekodi wakaposti mtandaoni, kitu ambacho kimefanya Wema akajisikia vibaya sana kwamba hakutaka iwe mapema kiasi hiki mtoto wake kuweza kuonekana. Lakini cha ajabu zaidi ni kwamba wabaya tayari wamesharekodi, wameposti kwenye mitandao ya kijamii na clip ina trend kama hivyo. Sasa mimi nachotamani kutoka kwako, kusikia kutoka kwako ni kwamba wewe unadhani aliyerekodi pengine kuonyesha kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa Wema akajisikia vibaya, unadhani kafanya kitu sahihi au amezingua? Unaweza ukatuambia nini maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe kwa sababu kuna mengi zaidi ambayo yatakuja hapa na utaweza kufahamu kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea. Mimi ni Gabi Official na hii ni Bongo Vibe. Mpaka wakati mwingine, bye bye.